SMAUJATA ni kampeni ya kitaifa ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia wizara hii chini ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima waliona kwamba kuna sababu ya katika jamii zetu. Kwa hiyo kampeni hii ni huru kwa kila mtu na inamhitaji kila mtu aweze kushiriki. Na ili kushiriki haya ni kwa ajili ya kuleta maendeleo, lakini kwa ajili ya kulihamisha taifa, kulipandisha katika uchumi wa juu. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika jamii anatakiwa kuwa mwana SMAUJATA. Na SMAUJATA ipo na idara mbalimbali. Tuna uongozi kutoka taifa, mkoa, wilaya, kata hadi mtaa, na tunatamani hata katika kila nyumba tuweze kuwa na mwana SMAUJATA. Lakini serikali pia haikuishia hapo, iliweka namba ya bure kabisa ya kuweza kuripoti changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika jamii ambazo ziko aidha katika ukatili au katika maendeleo, ambayo ni namba 116. Yaani unapinga ukatili, lakini kama kuna tukio ambalo unataka kuliripoti unaweza ukapiga namba hiyo bure kabisa na ukaripoti.
Sawa kabisa.
Muundo ambao umewekwa katika SMAUJATA ni uongozi upo katika kila level. Kwa hiyo katika kila level tunatazamia mwananchi aweze kuripoti aidha kwa mwana SMAUJATA au ye mwenyewe aende katika, kama ni level ya kitongoji basi aende kwa mwenyekiti wa kitongoji au afisa maendeleo wa kitongoji au afisa ustawi wa kitongoji, au kama ni kata the same aende kwa mtu ambaye anahusika kama maendeleo, polisi, ustawi, inategemeana na changamoto anayoipata. Kwa mfano katika swala la watoto kutokwenda shule, tunatazamia mwana SMAUJATA au mtu yeyote katika jamii aende kuripoti kwamba nimeona katika nyumba fulani mtoto fulani haendi shule, anakaa tu ndani.
Mm.
Aidha huyo mtoto ana changamoto za kiafya au hana changamoto za kiafya, au umemkuta mtoto barabarani ana muda wa masomo lakini yeye anacheza njiani. Tunatazamia unyanyuke, umkataze yule mtoto kile anachokifanya, lakini vile vile umpeleke shuleni, lakini vile vile uende katika vyombo vya ulinzi na usalama ukatoe taarifa kwamba jamani, wapo watoto ambao wanacheza lakini hawa watoto wanatakiwa kuwepo shuleni. Kwa hiyo tunazo njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba shughuli zote za kimaendeleo wananchi tunatakiwa kusimama kuweza kutoa taarifa kwa ajili ya wengine.
Happiness Francis ni makamu mwenyekiti idara ya wanawake SMAUJATA mkoa wa Singida. Kile kisehemu cha ukeni kwa mwanamke, kitendo cha kukata lile eneo ndicho tunachoita ukeketaji, kwani kitendo hiki husababisha maumivu makali na hata kidonda, kutokwa damu nyingi, kuzimia, maumivu na hata kupelekea kifo.
Mm. Mm.
Lakini pia kutokana na kufanyiwa kitendo hiki hupelekea hata kuchanika vibaya wakati wa kujifungua. Unapokuwa umefanyiwa huu ukeketaji wakati wa kujifungua, kwa kuwa kunakuwa na kovu, inaweza kupelekea hata sehemu ile ya ukeni kuchanika wakati wa kujifungua. Lakini pia unapokuwa umefanyiwa huu ukeketaji, inapelekea kupunguza hamu yako wewe mwanamke katika tendo la ndoa. Kwa hali hiyo, wanawake waliofanyiwa vitendo hivi vya ukeketaji wanakuwa hawana hamu ya tendo la ndoa. Na kumnyima mtu hamu ya tendo hilo kwa jinsi ambavyo Mungu ametuumbia ni kumnyima haki yake ya msingi, na hii inampelekea mwanamke aliyefanyiwa kitendo hiki cha ukeketaji kujikuta anaathirika kisaikolojia, epuka kutafuta wanaume wengine. Na ndio maana mwanamke wa Kichaga unaweza kukuta ameachwa huko milimani kuanzia Januari mpaka Krismasi, ndio mume wake anarudi, na mume wake anamkuta akiwa katika hali ya utulivu na salama.
Mm. Na hii madam kwa utafiti imeweza.
Lakini sioni kama lina usahihi, kwa kuwa kwanza unamnyima haki huyu mama.
Mhm.
Kitendo cha kumwacha huyu mama mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba akimsubiri tu mume wake, unakuwa umemnyima haki yake ya msingi. Ni haki ya mwanamke kuwa na mwenzi wake wakati wote, lakini unamuacha tangu Januari mpaka Disemba, unakuwa hujamtendea haki, unakuwa umemnyima haki ya msingi.
Mhm.
Lakini pia mila na desturi za makabila yetu haya ya Kiafrika zimekuwa zikichangia sana kuwepo kwa vitendo hivi vya ukeketaji, hususani kwa mkoa wetu wa Singida, na tofauti na anapokuwa amefanyiwa mtu mzima.
Sawa kabisa, asante sana kwa kufanya hivyo.
Asante mtangazaji. Hii shughuli haifanywi na wanafamilia tu peke yake. Wanafamilia wao kwa kuwa imekuwa ni mila na desturi na wameaminishwa hivyo, wana mangariba ambao wanawafahamu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mtoto anapelekwa kwa huyu ngariba, anafanyiwa hiyo. Wengine wamekuwa wakiamini kwamba kanapokuwepo ako kadude wanakokatoa ako wanakaita kakinembe, wanapokaondoa hako, wanaamini kwamba hako kanapelekea pia homa kali kwa watoto. Wazazi wengi wanaita ugonjwa wa lawalawa, kama umewahi kusikia, wanaita ugonjwa wa lawalawa.
Kwa jamii ya huku nasikia lawalawa.
Kwa hiyo wanaamini kwamba kwa kukaondoa hako mtoto hatapata hizo homa za lawalawa wanazoziita.
Lawalawa.
Kwa hiyo kuna wataalamu au kuna hao mangariba ambao wako kwenye jamii wanaofanya hiyo shughuli, na wanaifanya hiyo shughuli sio kwamba wanafanya ni bure, ni biashara kama zilivyo biashara nyingine, analipwa pesa. Lakini analipwa pesa, anamharibu mtoto, anampelekea maumivu mtoto, anamwathiri mtoto, shida ambayo atakuwa nayo mpaka maisha yake yote, mpaka kufa kwake mtoto, kitu ambacho sio kizuri. Tunasema tukatae ukatili kwenye jamii, tusikubali watoto waendelee kuumizwa.
Asante kuona vitendo vinaendelea na nini. Nini sasa kule kwenye jamii mnazungumza nini? Sababu mnafahamu kumbe kwamba wanatoa lawalawa, mnawasaidia vipi hawa wanaotoa hiyo lawalawa, kitu ambacho si sahihi?
Kwa kweli changamoto ni kubwa, kwa sababu kama kitaifa, kutokana na ripoti iliyotolewa ya mkakati wa kitaifa kutokomeza ukatili ambayo ilisainiwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima 2020, 2021 mpaka 2024 kwa 2025, tunaonekana kwamba mkoa wetu wa Singida ni watano na una 31% katika nchi yetu. Hiyo ni takwimu, lakini sisi kama SMAUJATA tunaona ni wakati sasa wa kupaza sauti. Sana sana SMAUJATA Singida, kwa sababu hili linatugusa moja kwa moja, kwa sababu kama wasichana watakuwa wanadhulumiwa, watoto wadogo watakuwa wanadhulumiwa haki zao, kwa sababu kwanza jinsi ya kukeketa kwa sasa sio ile jinsi ya zamani ambayo ilikuwa inafanyika. Sasa hivi wanatoa kinyama kile kidogo cha juu kwa kutumia tu mikono. Je, huyu mtu mikono yake ikoje? Je, huyu mtu katoto kanaugulia nyumbani peke yake? Wazazi kwa kweli inatupa shida sana. Ndio wanakuwa wamekimbia mkono wa serikali, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wakitumia kiwembe, mtoto akifika hospitali inakuwa rahisi kumgundua kwamba huyu amekatiliwa. Lakini hiyo ya kukafinya tu kale kanyama na ukucha, huyu ngariba ana kucha safi kiasi gani na anawafanyia watoto wangapi? Kwa hiyo sisi tunaona ni wakati wa kupaza sauti. Na tukiwa tunaelekea katika siku 16 za kukataa ukatili, kwa kweli tunaona ni jambo ambalo linatupasua kichwa. Wananchi watambue ya kwamba ufahari ule wa kusema ya kwamba nimekeketa binti yangu ni ukatili. Kwa sababu wapo wamama ambao hawataki kabisa hivi vitendo vifanyike kwa watoto wao, lakini unakuta yeye ni mke katika familia, wapo wifi, mume, mkwe, wao wanataka kuendelea na haya mambo. Kwa hiyo tunaona wale bado wanakatiliwa, lakini vile vile hichi kitoto kidogo bado pia mnakikatili. Kwa hiyo tunaomba tu wao waache, sio jambo jema, kwa sababu unampa ulemavu mwanamke ambao hautakoma, kwa sababu kile kinyama kinamsaidia pia mwanamke kupata hisia. Sasa unapokiondoa, ina maana hisia zake zinakuwa ni za mbali. Unakuwa hujafikia kile ambacho unafikiri ya kwamba nikikitoa huyu atakuwa sio muhuni. Unakuwa umemuongezea uhuni, kwa sababu hata kufikia kwake kileleni inakuwa ni ngumu, kwa sababu umetengeneza kovu katika uke.
Sasa kwa nini umtengenezee mazingira magumu hivyo? Ndio maana tunaona katika hizi jamii ambazo zimetajwa hapa zikiwa zinahusika, tunaona wanawake katika jamii hizo wanakuwa pia na changamoto. Na ndoa ni ngumu kukaa kwa muda mrefu katika hizo jamii. Haya yote yanakuwa yanasababishwa, lakini katika hali ya kinje tunaona tu ni jambo ambalo ni ngumu sana kudhibiti matamanio ya mtu.
Kwa watoto ni wazi kwamba wameanza kuogopa na kuona mkono wa sheria uko juu yao, kwa maana ya kuwajibishwa.
Mm.
Lakini pia hata wale wanaofanya kwa sasa hivi wanafanya kwa kificho mno. Lakini pamoja na kufanya kwa kificho, hatujanyamaza na tunasema hatutopoa. Tutaendelea kupambana nao mpaka kuhakikisha huu ukeketaji kwa watoto unakoma. Tumejipanga kupita kwenye kliniki akina mama wanapokuwa wanawapeleka watoto wao kliniki kwa ajili ya kuwapima uzito na kuwapatia chanjo.
Mhm.
Haitoshi tu kuwapima, tumeendelea kutoa elimu huko kliniki kwa kina mama na watoto wao, lakini pia hata kwa wale wakunga, wale wanaowasaidia kwenye kuwapima watoto. Tumekuwa tukiendelea na zoezi la kuwakagua. Tukimwona mtoto tu ana kadosari, tunaanza kumfuatilia kwa karibu.
Mm.
Kwa hali hiyo, akina mama nao wanaambizana kwamba
Mm.
Migogoro ipo, ni migogoro mingi sana tunaoifanyia kazi. Kuna unyanyasaji, wengine wananyanyaswa kwenye migogoro yao, lakini tunajaribu kuitatua na tunaweza. Pia tuko kwenye swala la ndoa, tunasuluhisha maswala ya ndoa. Unakuta watu wengine wanakuwa wamegombana kabisa mpaka wanaenda mahakamani, wanapewa ile fomu namba 3, sisi ndio tunaijaza. Tunapoijaza sisi hiyo fomu, tunatakiwa tunapata maelezo kati ya mume na mke. Tunapopata hayo maelezo ndio tunapata nafasi sasa sisi ya kujaza kitu gani kinaendelea. Kama kuna kusuluhisha yaishe, tunayamaliza. Wanapeana mikono hapo hapo, ndoa za watu zinaendelea.
Hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Ukatili na nini yanaendeleaje?
Utemini tunaendelea kupambana, na hata hapa juzi kuna mtoto alifanyiwa ukatili, alilawitiwa.
Mm. Mm. Mm.
Tulilipeleka swala hilo polisi na bado linaendelea kufanyiwa kazi.
Hongereni kwa kazi nzuri.
Asante.
Mazungumzo haya mnajitahidi sana kutumia redio hii katika kutoa elimu.
Mm.
Mimi naitwa Ramadhani Swalehe Mdanku, ni mwenyekiti wa SMAUJATA idara ya uhitaji, maafa na makundi maalum wa mkoa. Pia ni mwenyekiti wa baraza la usuluhishi wa migogoro kata Mandewa.
Mhm. Baraza la
Huyu ni mjumbe wa kifo cha mume wake. Tumejitahidi sana na mpaka kuja kuingia kwenye SMAUJATA, ina maana tumeonekana tunaweza kuisaidia serikali kupitia baraza. Kina mama Ambwene hawa ndio walikuja kuona hawa watu wanaweza kutusaidia kuikomboa jamii. Pia kuna mambo haya ambayo umeyazungumza mtangazaji juu ya ukeketaji.
Mm.
Mimi bahati nzuri au na mkulia Singida. Kwa mtizamo wangu mimi hili jambo ni kweli lipo, lakini kama alivyosema kiongozi hapa dadangu, limeanza kuwa na nafuu na limeonekana sasa hivi linabaki sana sana sehemu za vijijini, kwa sababu unajua hawa mangariba kama alivyosema dadangu wanaitumia kama ni sehemu ya kipato, na wale watu ambao hawajui maradhi ya watoto, basi mtoto akiugua homa haiishi, hajapelekwa hospitali, inaelekezwa kwamba ni lawalawa kama alivyosema dadangu hapa. Kumbe pengine mtoto ana ugonjwa wa kawaida wa malaria, typhoid. Na unakuta kama walivyosema huu usiri tena unafanywa, saa ingine baba anaweza asijue kama kuna mtoto amekeketwa pale. Akina mama wanachukuana wenyewe, wanafanya wanachojua, mtoto anadhuriwa, anakosa zile haki zake za msingi za kuwa na uke ambao ndio Mungu alipanga uwe kwa namna ile. Pia kama alivyosema, unakuta sasa hivi kuna mimba za utotoni. Sasa mtoto akija akakumbwa na kitu kama hicho, alafu tena anapata ujauzito akiwa mdogo, anapata maradhi mengi, kuta ana fistula. Mtoto kwenye kujifungua hawezi kutokana na ile hali ambayo imeleta kidonda cha kudumu.
Kwa hiyo unakuta jamii kama haijajua kwamba jinsi gani tuwasaidie hawa watoto wetu kwa jambo ambalo linawezekana kuachwa, tutaendelea kupata jamii ambayo ina maradhi.
Huyu mwenzie hisia zile na hamasa anamtosheleza, maana kwenye lile tendo utosheke na mimi nitosheke.
Aha, so swala la kufika mlimani inaweza ikawa ina changamoto kama kikiwa kipo kile.
Na kwa kweli hapo wazazi wanatakiwa pia na jamii pia ijue, kwa sababu sasa kwa hii njia ambayo wamekuja nayo ya kuwakeketa wakiwa wadogo sana, kwanza unamkosesha maamuzi, lakini vile vile watoe hii akili ya kwamba asipokeketwa hataolewa.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Hapana, watu wanaolewa na wanaishi, tena wanaishi kwa furaha zaidi. Kwa hiyo waangalie kwamba huyu mtoto mdogo, kwa nini nimkoseshe raha ya kesho?
Mm.
Yaani maadili tu ndio yanaweza kumfanya awe sawa, lakini sio kumtoa hicho kitu ambacho kitamwathiri maisha yake yote. Lakini wanaume kama alivyosema dada Hepi, wawe wakali kidogo, na hata wamama wawe wakali kidogo.
Mm. Mm.
Kama mkwe ndo anayekulazimisha au wifi ndo anayekulazimisha, kuwa mkali, tumia vyombo mbalimbali. Tumia jamii iliyopo waweze kukusaidia.
Leta madhara. Unakuta nawauliza tu magurupu gurupu kwamba vipi unatofautiana mtu aliyokeketwa na ambaye hajakeketwa, unaweza ukamjua ukiwa kama kijana, sema tunawajua.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ndoa nyingi, bibi harusi na bwana harusi, harusi inapita kama leo, wanakaa ndani ya wiki hii moja, unashangaa mtoto wa kike anarudishwa nyumbani, sababu inakuwa haijulikani na hawaisemi. Lakini ukimuuliza vizuri kijana, kuna tatizo gani? Ah, mi siwezi bana, mtu mwenyewe kakeketwa. Unaona, swala kama hilo linaleta, yani linasababisha ndoa kuvunjika.
Mhm.
Ah, vijana usiwaone wamenyamaza na hawawezi wakalisemea jambo kama hili hewani hewani, wanawaogopa wazazi. Lakini hili jambo lipo.
Mhm.
Ndoa nyingi za vijana sasa hivi watoto wa kike wanaachwa hovyo hovyo, ni kwa ajili ya ukeketaji. Ukichunguza sana, ni ukeketaji umekisiri. Msichana amekeketwa na yeye alikuwa hajui kabisa kwamba kuna madhara. Anaenda tu siku ya kwanza ile siku ya harusi, kesho yake unamkuta. Kuna kijana mmoja siku ya harusi yake alilala wapi? Nini, disco.
Mm.
Wewe umeleta mwanamke ndani alafu unaenda disco, kuna athiria nini?
Hamna vitu hapo.
Hamna vitu.
Mm.
Kwa hiyo tunavyosema kwamba ukeketaji huu umeleta madhara sana kwa vijana wetu, kweli ni mbaya. Inabidi tulipigie kelele sana kwa wenzetu, akina mama wenzetu. Sisi tuko kwenye makundi tofauti tofauti, unakuta tuko kwenye vikoba, tuko kwenye vikundi vingine vya kushirikiana na akina mama. Jambo kama hili tunatakiwa tulipigie kelele ili angalau mama anapoenda kwenye vikoba anarudi na jambo la ukeketaji kwamba kumbe hili
Nusuru yani wale watoto ili waweze kuishi salama.
Mm.
Mimi nikamwambia jamani, Mungu ndio amenipa hawa watoto. Sasa kama Mungu anaweza akaruhusu hawa watoto bila kupelekwa porini watakufa, acheni wafe. Nikazuia, nikaambia basi kama hutaki basi wapelekwe porini, basi pombe itengenezwe, wapandishwe juu ya tembe, nyumba za tembe wakati huo.
Mm.
Atashushwa, watatengenezewa ndani. Nikamwambia sihitaji chochote, hawa watoto kama ni kufa wacha wafe. Sikufanya hivyo na wale watoto wakupata madhara mpaka leo ni wakubwa na wana watoto wao. Kwa hiyo hizi mila na ujanja kama alivyosema hawa maokoto, hawa watu wa maokoto kama wataalamu wa sheria watakuja kusema kwamba sheria iko hivi, tukipata wawili watatu ambao sheria zitafanya kazi itatokomezwa kama hii ilivyokuwa ya nani ya lawalawa hizi nini haya
Mm. Mm. Mm.
Meno bandia.
meno ya bandia. Sasa hivi hamna tena mtoto kung'olewa meno.
Mm.
ugumu sana kulitoa, lakini inatakiwa sisi kama mashujaa tutakataa ukatili kutokana na haya yote.
Mm. Mm.
Tumejikita kwa hilo, kukataa ukatili ili tupate jamii ambayo italeta mazuri. Jinsi mzee hapa anavyosema kwamba meno ya plastiki, mimi naona hayo ni mambo, ni nguvu za kishetani ambazo zinapita.
Mm.
Ninavyosema hivyo kwa ajili gani? Likishasema tu kwamba ni meno ya plastiki na inakuwa kweli, unaweza ukamshika mtoto fizi zake zikawa kama nyeupe hivi. Sasa imani kwa kuwa imekuingia wewe, utaona ni kweli ni meno ya plastiki.
Mm.
Mimi nina ushuhuda wa mtoto wangu Aliweza kuwa na hizo dalili, na kweli nikaambiwa ni meno ya plastiki, ni meno ya plastiki.
Mm.
Mtoto nikaambiwa tafuta mama mmoja anatoa hayo manani au wadudu ndani.
Meno. Mm. Mm.
Huyo mama alichokifanya, alichukua kisu kina ncha, yani kadogo kadogo, akampekecha mtoto kwenye hizo fizi.
Mm.
Kapekechwa, kang'olewa huku na huku, sehemu za meno ya chini zikang'olewa, sio katikati, pembeni kwa pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtoto alipata maumivu makubwa. Mtoto alilala siku 2 hainuki, mtoto amelala tu. Sasa ndio maana nasema ni nguvu za kishetani hizo. Kwa hiyo mimi nawaomba wote wanaotusikiliza, hayo yote wayamalize kabisa, yasijirudie. Hizo ni nguvu za kishetani. Shetani akishasikia hivyo anafurahia kweli na anawapambisha watu wafanye mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi kama jamii tujitahidi sana, tunakataa ukatili kwa mambo mengi.
Mm.
Hafikii kilele, haridhiki. Kwa hali hiyo, wewe kama mwanaume utafikia kileleni, lakini huyu mwanamke yeye hafikii, hisia zake zinakuwa zimepungua. Lakini pia mbali na hivyo, unaweza ukafikiri labda mkeo ana mchepuko, kumbe mwenzio yeye hana hisia kabisa. Lakini la pili, mwanamke aliyekeketwa anapokuwa amefikia kwenda kujifungua, ni mjamzito anaenda kujifungua, mara nyingi lile kovu la kukeketwa linakuwa lipo kwenye hiyo sehemu. Kwa hali hiyo, Mungu alivyotengeneza maumbile ya mwanamke yako kama mpira, yako kama puto, yanatanuka ili mtoto aweze kutoka. Lakini kwa kuwa kuna kovu, inashindikana kutanuka kwa jinsi Mungu alivyokuwa ametengeneza maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo kutokana na lile kovu, inapotaka kutanuka analazimika kuchanika kwa kuwa kule kutanuka kunashindikana. Na akichanika sasa, huo mchaniko sasa unatoka kuanzia ukeni mpaka kwenye haja kubwa, unamsababishia maumivu ambayo Mungu alivyotengeneza hiyo sehemu hakutengeneza iwe hivyo. Iko kama puto, inatakiwa itanuke halafu baadaye irudi katika hali yake. Kwa hiyo anapochanika atalazimika kushonwa nyuzi nyingi, lakini anapochanika pia inamwagika damu nyingi, na kama ni uzazi kwa mara ya kwanza inapelekea kuvuja damu nyingi na hata wengine kupoteza maisha. Kwa hali hiyo, tunawaasa ndugu zanguni, tusiendelee kuwakeketa watoto. Huo ni ukatili kama ulivyo ukatili mwingine. Kakaangu, asante sana.
Asante madamu.